Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Msanii Diamond Platnumz amzungumzia Simba all the way kutokea Wasafi amethibitisha kwamba atafungua mgahawa pamoja na duka la kisasa kwenye stesheni ya treni. Unafahamu alikuwepo ni miongoni mwa watu ambao wametembelea kwenye nafikiri ulikuwa ni uzinduzi wa hiyo station ama kufungua yes, kwenye uzinduzi wa station hapa Dar es Salaam ambako ni station ya reli ya kisasa kabisa ya SGR ambayo kwa sasa imekamilika kwa asilimia 82. Kwa hiyo Diamond ameweka wazi kuweza kuanzisha biashara katika eneo hilo na kufahamisha hapa ikoje ama mambo yanakwendaje. Join kwa kusubscribe na baada ya hapo utatisha, utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa nazo. Sasa kwenye moja ya videos ambazo zimesambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram na sehemu nyingine nyingine, zinamwonyesha Diamond Platnumz akiwa pamoja na baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, ambao wametembelea stesheni ya reli ya kisasa naizungumzia SGR ambayo kwa sasa inatajwa kwamba imekamilika kwa asilimia 82 za ujenzi wa stesheni hiyo ya kisasa kabisa. Na baadhi ya picha kwa jinsi ambavyo pia zinaonekana ama kwa jinsi ambavyo picha zinaonyesha. Diamond amethibitisha na kuweka wazi kwa kusema kuwa yeye ameona fursa kwenye stesheni hiyo kubwa Afrika Mashariki, ambako anasema kwamba licha ya WCB kufungua maduka katika eneo hilo la stesheni, lakini yeye atafungua mgahawa wa kisasa kwa ajili ya wateja ama abiria ambao watakuwa katika eneo hilo kwa ajili ya kuweza kujipatia chakula na vitu vingine vingi. Lakini kingine ni kwamba atafungua mgahawa katika stesheni hiyo na pia litafunguliwa duka ama yatafunguliwa maduka ya Wasafi. Kwa hiyo yeye amesema kwamba ameona fursa ya biashara na kama ambavyo unafahamu yeye huwa haachi kitu akikiona ama akiona kwamba kuna sehemu kuna fursa basi anajiongeza na kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda. Na kama una kumbukumbu vizuri pia miezi kama miwili hivi pia iliwahi kutrendi story ya Diamond Platnumz kuweza kufungua hoteli ama zilisambaa picha ambazo zilikuwa zinazungumziwa videos kwamba Diamond Platnumz amenunua hoteli ambayo alisema kwamba inatakiwa kuweza kufanyiwa marekebisho na baadhi ya vitu, alafu baada ya hapo biashara kama kawaida zitakuwa zikiendelea. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaona fursa na ni mtu ambaye ameamua kuweza kufanya biashara. Na kuna siku nilisema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Diamond Platnumz muziki ambao anaufanya asiwe na muda mrefu kutokea hivi sasa, na akaamua kufanya biashara zake ama akaamua kuweza kusimamia biashara zake zikawa zinaenda kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea baada ya Diamond Platnumz kutembelea katika stesheni ya reli ya Standard SGR, yeye pamoja na baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tusubirie kuweza kuona mgahawa wa kisasa utakaofunguliwa katika stesheni hiyo hapa hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia tusubirie kuona maduka ya Wasafi yakifunguliwa katika station hizo.